Tusaidie.
Ewe mteule, tahadhari sasa, maana mnyama amekwisha tokea duniani.
Hebu waambie ndoto yako.
Ni ndoto niliyoiota siku ya Wednesday kuamkia Thursday. Nikaona tulikuwa tuko mahali. Sasa pale mahali tukawa tuko na mtumishi na watoto wa Sunday school kidogo na wamama. Ghafla nikaona kuna bench hapo mbele. Sasa tukawa tumeketi. Huku upande mwingine ukawa kuna gorofa. Sasa ile gorofa ikaanguka. Ilipoanguka haikutuangukia. Mtumishi akasema tumwambie Yesu ni asante, maana laiti hii gorofa ingetuangukia ingetuangamiza. Kisha ghafla nikaona ni kama tumeenda field, venye wale watu wa KTN hufanya kama wameenda field na zile kamera zao. Sasa papa akasema, Mama Luvuno, mlete huyo mtoto aje atoe ushauri kwa watazamaji wote wa Times TV. Kisha yule mtoto akasema, papa, mimi siwezi kuongea na hiyo boom mic. Kisha akaangalia saidi yangu akasema, uko hapa, basi waambie kitu juu ya hizi siku chache zilizosalia mbele yetu. Mimi nikamwambia papa, mimi sijui kitu, labda ukinifundisha nitasema. Kisha akanambia waulize maswali matatu. Mimi sasa nikawa siyajui yale maswali. Kisha papa akanambia swali la kwanza, waulize watazamaji wa Times TV, je, mna mtazamo gani au maamuzi gani juu ya saa chache zilizosalia mbele yenu? Hiyo ikawa ni swali la kwanza. Swali la pili akasema, je, mmejiandaaje dhidi ya vita kati ya wateule na mpinga Kristo? Hilo likawa ni swali la pili. Na swali la mwisho ambalo la tatu akasema, je, mnayo nguvu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwenu kumshindia mwisho kuiona Yerusalemu? Nikaamka. Mbarikiwe.
Muna utayari gani ndani mwenu wa kupigana na mpinga Kristo? Maana tayari amesimama, naye anaitwa
Na wanakuja na mfumo mwingine wa NWO, yani New World Order.
New World Order.
Yesu tusaidie.
Ewe mteule, tahadhari sasa, maana mnyama amekwisha tokea duniani, naye ni Roman Empire, Roman Catholic, wakishirikiana na mnyama mwingine ambaye ni Amerika, wakaleta UN, yani United Nations au Umoja wa Mataifa. Na mwisho katika ushirika wao wanakuja kusimamisha utawala mmoja juu ya uso wa dunia kinyume cha Yesu Kristo. Na wanakuja na mfumo mwingine wa NWO, yani New World Order, ili kusimama kinyume cha Yesu Kristo na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tahadhari, maana chapa ya 666 imeanza kazi.
Muna utayari gani? Maana atasimamishwa na sheria zitakazo wadhulumu na kuwatesa na hata kuwaua hao yamkini waitwao wateule.
Tumsifu Yesu. Miezi iliyopita nilikuwa na mtu tunaongea, akaniambia hii Kuna hii ambayo imepita inaitwaje, huduma namba, mmeweza kuikwepa kwa urahisi, lakini kunayo inayokuja bila nguvu za Roho Mtakatifu. Akaniambia hata wewe utaipata. Nikaamka.
Nasikia hiyo maneno? Hii mumeweza kuikwepa. Akaambiwa na huyo, ipo inayokuja pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, hata wewe utaipata. Pasipo nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Huo si ujumbe wa rahisi, hata ingawaje ni mfupi sana, lakini umebeba uzito mkubwa. Ya kuwa ni nafasi yako ujifikirie vizuri, unayenitazama, unayenisikiliza, hata kama ni kwa runinga, ujifikirie mara kwa mara na ujiulize, je, ninazo nguvu za kutosha kustahimili hilo linalokuja? Na ninakuambia hivi nikisema ya kuwa limefika. Kazi nimefanya, nashukuru Yesu kwa kunitia nguvu na kufanya. Nimekuwa mwaminifu katika kazi hiyo kadri alivyoniwezesha. Nimeifanya pasipo kusita, nikiwa na utayari wa kila kitu kama alivyonitia nguvu. Mimi mbele zake Yesu nimenawa mikono yangu juu ya damu za wanadamu. Hata nami sasa natazama mbele ili nipewe nguvu ya kushinda hilo liko mbele, ama ili ambalo limekwisha fikia. Na ujiulize, je, ninazo nguvu za kutosha kustahimili hilo linalokuja? Na ujiulize, je, ninazo nguvu za kutosha kustahimili hilo linalokuja? Muna utayari gani? Muna utayari gani? Muna utayari gani?
Je, mnayo nguvu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwenu kumshindia mwisho kuiona Yerusalemu? Je, mnayo nguvu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwenu kumshindia mwisho kuiona Yerusalemu? Je, mnayo nguvu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwenu kumshindia mwisho kuiona Yerusalemu?
Ni wakati wa kuomba kwa bidii. Ni wakati wa kuendelea kuondokea ulimwengu na kujitakasa vilivyo na kujiweka tayari. Usiogope mateso, usiogope kuuawa. Njia hiyo ndiyo njia ya watakatifu. Tutakaposhinda vita hivi na kuwa wajasiri ndani ya Kristo Yesu, mlango wa mbinguni tutafunguliwa, tutaingia bila kuzuiliwa wala kupingwa.